Trending story kwa sasa hivi ni kutokusikika hewani kwa kipindi cha Block 89 cha 88.9 Wasafi FM kutoka Dar es Salaam, kipindi ambacho kilikuwa kikiruka kupitia 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka majira ya saa 5 za usiku, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. So trending story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inazungumzwa kuhusiana na watu kujiuliza kwa nini kipindi hiki hakisikiki hewani? Kwa nini kipindi hiki hakipo? It's like mpaka sasa hivi it's almost inaelekea wiki ya tatu, kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM kinaonekana kama kutokuwepo hewani. Ila kama tunavyofahamu, ndugu mtazamaji wewe ambao unaendelea kuitizama right now kupitia kwenye YouTube channel, sasa hivi kuna kipindi kipya cha The Switch, kipindi ambacho kiko chini ya mtangazaji mahiri wa tasnia ya burudani kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Omar Rajab Saleh Tambwe maarufu kama Lil Ommy, pamoja na Raymond Mshana, bila kumsahau Amigel Yule Girl, miongoni mwa presenters wa kike ambao wanatajwa kuja kufanya mambo makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So far so good, is almost kama wiki tatu sasa hivi kimya, lakini is taking about wiki moja hivi na nusu tangu uzinduzi rasmi wa show mpya ya The Switch kutokea 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam kuweza kuchukua nafasi yake kubwa. Sasa bana, kwanza kabisa nimejaribu kufanya research na kugundua baadhi ya mambo yafuatayo. Ukiangalia kiundani zaidi mfumo wa vipindi kati ya Block 89 ya Wasafi FM pamoja na The Switch kutokea 88.9 Wasafi FM ni aina ya vipindi ambavyo vinaonekana kama kufanana hivi kimaudhui kabisa. Kwa hiyo hapo ilikuwa hakuna namna ya kuweza kuangalia kipi kinaweza kuwa kipindi bora, jambo ambalo linaonekana liko wazi kabisa kwamba The Switch ina watangazaji ambao bila kutegemea interviews, ila wenyewe wana utajiri wa content. Hapa namzungumzia mtu kama Lil Ommy pamoja na Ray Mshana, bila kumsahau yule girl Amigel, miongoni mwa dada ambao wanaonekana kuweza kunifurahisha sana binafsi kwenye eneo la utangazaji, hasa kwenye industry ya burudani kutokea nyumbani Tanzania. Naomba nikwambie madhaifu ya kipindi cha Block 89 katika research ambayo nimeweza kuibaini, na nafikiri ndicho ambacho kama kinaweza kuwa ni mzizi mkubwa sana kilichosababisha pengine kipindi hiki kufikia hatua ya kuto kwenda hewani na kufikia hatua ya kukaa kimya apparent kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Jambo la kwanza, watangazaji wenyewe wanaonekana kama walikuwa hawana ubunifu wa kutengeneza au utengenezaji wa story zaidi, walitegemea kipindi kuendeshwa kwa interviews. Madhara makubwa ya kutegemea interviews kwenye kipindi ni kwamba the time pale ambako unakuwa umeshindwa kumpata source mkubwa ambaye anaweza kawa na switch kwenye eneo la kuweza kuitengeneza impact ya masuala ya interviews, maana yake unaweza ukakosa pia mrejesho mzuri na mkubwa sana kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu tu ulikuwa unategemea kuweza kuirun show yako kwenye eneo la interview, na hii ilionekana kuwa ni madhaifu makubwa sana ya kipindi cha Block 89 katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye eneo moja. Jambo la pili, nafikiri kila mtu kwenye kipindi alikuwa anaonekana kuwa mjuaji sana sana kiasi kwamba Johnny Joe ambaye ndo tulikuwa tunaamini ilikuwa ndio kama roho ya kipindi, ila alikuwa anazimwa na nguvu ya ujuaji mwingi zaidi wa watangazaji. Mtizame Calypso, mtizame Mtu Imara, mtizame This is Alia. Mwisho wa siku alikuwa anaonekana kufikia hatua ya kuzungumza is like kama kufikia hatua ya kuonekana kama kupayuka hivi katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri sana. Kama ulikuwa unapata nafasi ya kuweza kusikiza kipindi cha Block 89 kupitia 8.9 Wasafi FM kutoka Bongo Land, Bongo Dar es Salaam. Jambo la tatu ambalo nimelitizama pia, kipindi kilizidi kelele sana sana, mbwela zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba hata msanii alikuwa akija kufanyiwa mahojiano, yani unakuta presenter ameuliza swali hili, mwingine anakuja naye amepepesuka anauliza swali hili, yani kabla haujajibiwa au kabla swali halijajibiwa na msanii au targeting mgeni ambao wao wanakuwa wamemtarget, presenter mwingine unasikia kadakia kauliza hivi, mtu hajamaliza kujibu, mwingine aishauliza, kipindi kikaonekana kukosa utulivu kabisa kabisa, na inatajwa kuwa ni moja kati ya misingi ambayo iliweza kusababisha pia madhara ya kuweza kusababisha kipindi cha Block 9 kufeli kwa namna moja ama nyingine kupitia 88.9 Wasafi FM. Jambo la nne, naamini kipindi kilikuwa na promotion zaidi kwa Wasafi kuliko kukisimamisha kama kipindi.
Nilishuhudia maswali mengi zaidi, watu wengi ambao walikuwa wanaenda pale kwenye kipindi cha Block 89. Nilishuhudia wengi wakiulizwa wanamzungumziaje mtu kama Diamond Platnumz, wanaizungumziaje Wasafi, wanaizungumziaje WCB as a records label, jambo ambalo binafsi nafikiri kwenye msingi wa ukuzaji wa kibiashara lilikuwa linaleta dosari kwa sababu lilikuwa it's too much, yani lilikuwa linajirudia mara nyingi zaidi na kadi ambavyo ilikuwa inajaribu kuweza kutengenezwa katika eneo hilo, kwamba unamzungumziaje Diamond Platnumz, unazungumziaje WCB, unazungumziaje Wasafi. Nafikiri walitakiwa kutengeneza mizani msawazo, yani ile balance ya story, ili kuweza kuepusha kuonekana kipindi yani kuwa kama promotion kwa CEO, yani tunaondokana ile bias, kwa maana unaonekana umeegemea katika upande mmoja, kitendo ambacho kinaonekana kuwa sio kizuri sana kwenye ukuzaji wa masuala ya sanaa kutoka nyumbani Tanzania. So ni moja kati ya targeting ambayo inaonekana kuweza kutengeneza katika mazingira hayo. Sababu ya tano, walikosa kuwa na segment zenye power ambazo zinaweza kubeba kipindi. Sitopenda kulinganisha na baadhi ya segment za vipindi vingine kutokea kwenye media nyingine, ila show ilikuwa imepwaya sana, yani kiasi kwamba bila kuwepo mtu wa kuhojiwa kipindi kinakuwa hakina mvuto. Hebu tizama zile segment za kipindi cha The Switch kutokea hapa hapo 88.9 Wasafi FM ambayo kinaongozwa na Lil Ommy. Kuna issue moja ya segment inaitwa cha kijani. Yani kuna madini fulani hivi ambayo it's like kama unaweza kuona yanatengenezea mazingira ya kuweza kuyapana kwenye zaidi ya eneo moja. So jambo la sita, of course kipindi kilikuwa ni kinaonekana kama kuwa kipindi cha masuala ya umbea zaidi yani. Wakati watu walikuwa wanategemea kuona kipindi chenye madini mengi sana juu ya burudani kwa ujumla, na hizo ni baadhi ya fact. Unajua siku zote ukiachana na masuala ya yani utani ambao unakuwepo kwenye kipindi, watu wanalenga kuweza kunufaika zaidi, na ukilinganisha ule muda wa usiku ni muda ambao watu wengi wanakuwa wako nyumbani, wengi wanakuwa wamerejea kutoka makazini na wanakuwa wanatengeneza nafasi ya kuweza kupata madini makubwa zaidi, tofauti na mazingira ambayo yalikuwa yanatokea kwenye sehemu ya kile ambacho kinaonekana kwenye kipindi cha Block 89 cha 88.9 Wasafi FM. Lakini moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinazungumza kutokea kwenye family ya WCB ni kwamba haya madhaifu yote ambayo tunayazungumza is like hata uongozi walikuwa wameyaona na wakaona ni busara kuweza kuwaita wale watu na kuweza kuambia, wakazungumza nao katika mazingira zaidi ya eneo moja, ili kuweza kutengeneza mazingira ya namna moja ama nyingine kwenye sehemu ya tag ambayo ilikuwa inazungumzwa katika zaidi ya eneo moja kwenye kazi yao ya sanaa. Wakawaambia sana vijana, okay, badilisheni bana, haya mazingira ambayo mnayazungumza sio mazuri, it's like kama mnaonekana kuwa na mapungufu fulani sio mazuri, sasa mnapaswa kuweza kutengeneza misingi ya kuweza kuondokana na haya madhaifu ili kuweza kukaa kwenye scheme nzuri ya show yenu ya Block 89 ya 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya pia mapokeo yakawa sio kwenye kiwango kile, ndio maana wakafikia hadi hatua kuweza kuisimamisha show, na wameisimamisha show, maana yake hakuna taarifa rasmi ni lini show inaweza ikarejea. Lakini kwa nini naweza nikasema Diamond ndiye ambaye alikuwa kipindi kile ameonekana kama kuweza kuiua show? Diamond Platnumz aliwaaminisha sana vijana kwamba wana uwezo mkubwa baada ya mahojiano yake, na nadhani siku ile sababu ana experience ya kuhojiwa na media nyingi, alitakiwa pale pale awafunze nidhamu ya kufanya mahojiano na watu na pengine sio kutengeneza trend za mahojiano ya umbea tu mtandaoni, ukiachana na sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuweza kuzungumzwa katika zaidi ya eneo moja kikihusisha watangazaji wa kipindi cha Block 89 kutokea 88.9 Wasafi FM kutoka Bongo, Dar es Salaam. By the way, hii ni tathmini ya baadhi ya mambo ambayo tumeyaona. It's like watu wengine wanaanza kusema oh, sijui mpaka watu waharibikiwe ndio waanze pengine kutengeneza mazingira ya kuweza kushauriwa au kufanyaje. Hapana. Lakini mimi nafikiri kitu kimoja, unajua kipindi kinaonekana kutengeneza pia legacy yake mtaani, si ndio? Na walikuja pia na mtazamo wao katika masuala ya utangazaji, lakini by the way pia hakuna taarifa rasmi ya kwamba nini ambacho kimetokea, lakini ukimya nao linaweza kuwa ni jibu rasmi la kwa nini kipindi mpaka sasa hivi kimeendelea kuwa hivyo. Ndio maana nilikuwa natizama pia, zamani ilikuwa ndugu mtangazaji na mpenzi msikilizaji, kuna watu kidogo wameonekana kuleta mapinduzi ya utangazaji, wao wameonekana kupata changamoto zao. Kwa hiyo watu wa Block 89 nao nafikiri ni ubunifu wao tu. Kwa kweli mimi naona wameacha legacy mtaani, na hii inaonyesha kukubalika kwao pia. Kwa sasa hivi kusikia neno babako, tukae humo, sijui kachili nani kama nani, ni issue za kawaida. Mwisho kabisa, kuna mshikaji wangu ananiambia Waafrika bana mpapuki is like kama ndo tulivyo hivyo.
Ukiwa na power unasifiwa, ukiyumba it's like kama watu wanakukaushia hivi, na mambo mengine yanaonekana kuweza kutengenezewa nafasi yake zaidi na zaidi. So far so good. Watangazaji wa Block 89, hakuna taarifa rasmi ambayo mpaka sasa hivi ambayo imesha kutolewa kuhusiana na mchongo wa kusimamishwa kwa kipindi, lakini ukimya nao unaweza kuwa ni jibu tosha kwamba nini mazingira ambayo yapo ndani ya Wasafi Media.